Ningeshindwa, lakini kwa utukufu wa madhabahu hii ya kisima cha ukombozi, nimeamini kabisa kimenikombolea mwanangu na hata nimeweza kumpeleka shule.
Amen. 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 Amen.
Kwa maana nilishindwa namna zote, nikatamani hata niuze vile vyangu vya muhimu nilivyokuwa navyo ili mwanangu aende shule.
Amen.
Siku ya Jumatano mke wangu alipotoka hapa kwenye maombi kwamba Bwana nisaidieni, mtoto wangu anashindwa kwenda shule sasa. Ndugu yangu akaniambia, sina uwezo ndugu yangu, ningekupa hata kabla ya kuongea. Atabariki kwa lolote lile.
Amen.
Jioni ile nilipopiga simu tena kwa ndugu yangu, akaniambia, Sudi, shida ni nini? Nikamwambia, ndugu yangu, hata kama una 200,000 au 150,000 niwezeshe ili mtoto wangu aweze kwenda shule. Akaniambia, basi mimi nina uwezo wa kukupa 100,000 tu, ingine utafanya namna ya kuongezea. Nikaamini ni nguvu ya kisima cha ukombozi kimetenda.
Amen.
Kwa maana isingekuwa hivyo, kama mtu alishaweza kukataa, lakini baada ya kwangu kutoka kwenye maombi hapa jioni, nikajibiwa kwamba kuna uwezekano wa kupata hata hiyo 100,000. Nilimshukuru Mungu kweli, Nilishukuru Mungu wa mahali hapa kwamba anao nguvu ya kutikisa hata milima itikisike.
Kweli. Amen.